Zetu zisibadili kitu.
Utanzania wangu ni muungano wetu, na tofauti zetu zisibadili kitu.
Tulinde, tudumishe, tulinde Utanzania. Tulinde, tudumishe.
Naomba tusimame.
Asante sana, karibu sana Mheshimiwa Rais. Naomba tuendelee kusimama kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya wa Afrika Mashariki ambao utapigwa na bendi ya polisi. Shukran sana, naomba tukae tafadhali. Mheshimiwa Rais, viongozi mbalimbali na wageni waalikwa, hii ni shughuli maalum ya kutunuku nishani ikiunganishwa na shughuli ya kuadhimisha miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba sasa nimkaribishe mkurugenzi wa huduma za Ikulu Bwana Charles Mwankupili.
Tamko la kwanza.
Kutunuku nishani. Mheshimiwa Rais, kwa kutumia madaraka yako uliopewa chini ya kifungu cha 4 cha Sheria ya Shughuli za Rais sura ya 9 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2002, tamko lililotolewa katika gazeti la serikali namba 297A la tarehe 23 Aprili 2024 pamoja na taarifa ya kawaida namba 9 ya tarehe 23 Aprili 2024 umetunuku nishani zifuatazo kwa watunukiwa 17,850. Nishani hizo ni nishani ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nishani ya Mwenge wa Uhuru daraja la pili, nishani ya utumishi uliotukuka, nishani ya utumishi mrefu na tabia njema, nishani ya utumishi mrefu pamoja na nishani ya kumbukumbu ya Muungano. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni wawakilishi 26 wa watunukiwa wote ambao sifa zao zimekidhi matakwa ya nishani husika. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo, ninayo heshima kutangaza kwamba sasa unaweza kuanza shughuli yako kutunuku nishani. Karibu.
Tunuku. Nishani ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nishani ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hutunukiwa kwa wakuu wa nchi wastaafu walio hai na marehemu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walioingia madarakani kwa njia ya kikatiba na wameendelea kuonyesha maadili mema yenye nidhamu, heshima na mfano wa kuigwa. Nishani ya Mwenge wa Uhuru. Nishani ya Mwenge wa Uhuru daraja la pili hutunukiwa kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais wastaafu, mawaziri wakuu, mawaziri wakuu wastaafu walio hai na marehemu walioondoka katika madaraka bila kashfa, na hata baada ya kuondoka katika madaraka wameendelea kuwa na maadili mema ya kuishi kwa heshima na maadili ya ofisi hiyo. Nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la nne. Nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la nne hutunukiwa kwa maafisa na askari wa vyombo vya ulinzi na usalama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nishani ya utumishi uliotukuka. Nishani ya utumishi uliotukuka hutunukiwa kwa maafisa walio kwenye utumishi hai wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania wa cheo cha meja kwenda juu na wale wa Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Jeshi la Uhamiaji, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wa cheo cha mrakibu au wa juu ya cheo hicho, na maafisa waandamizi wa Idara ya Usalama wa Taifa ambao wametimiza miaka 20 mfululizo ya kuwa afisa. Nishani ya utumishi mrefu. Nishani ya utumishi mrefu hutunukiwa kwa maafisa walio hai wenye nyota wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, maafisa walio hai wenye kutangazwa wa Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Jeshi la Uhamiaji, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Idara ya Usalama wa Taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wametimiza utumishi wa miaka 15 mfululizo wakiwa afisa wenye nyota au afisa wenye kutangazwa kwa Idara ya Usalama wa Taifa. Ni watumishi ambao wamekuwa katika ngazi ya uandamizi kwa kipindi hicho na kuwa na tabia njema ya kuweza kusifika. Nishani ya utumishi mrefu na tabia njema. Nishani ya utumishi mrefu na tabia njema hutunukiwa kwa maafisa wasiokuwa na nyota walio katika utumishi hai wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, wakaguzi wasaidizi, station sergeant, sergeant na koplo wa Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Jeshi la Uhamiaji, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji waliotumikia jeshi hilo mfululizo kwa muda usiopungua miaka 15 katika vyeo hivyo, na watumishi wa Idara ya Usalama wa Taifa ambao wametumikia idara hiyo mfululizo kwa kipindi hicho na kuwa na tabia ya kuweza kusifika.
Nishani ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere itatunukiwa kwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali awamu ya 4, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa mwakilishi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali awamu ya 5, hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nishani ya Mwenge wa Uhuru daraja la pili itatunukiwa kwa Waziri Mkuu na Makamu wa Kwanza wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali awamu ya kwanza, Mheshimiwa Dr. John Samuel Malecela. Makamu wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya 4, Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilal. Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya 3, Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye. Nishani ya kumbukumbu ya Muungano itatunukiwa kwa Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda, Mkuu wa Jeshi la Polisi Inspekta Jenerali Camillus Mongoso Wambura, Mkurugenzi Mkuu wa Idara ya Usalama wa Taifa Balozi Ali Idi Siwa, Mkuu wa Jeshi la Magereza Kamishna Jenerali Mzee Ramadhani Nyamka, Mkuu wa Jeshi la Uhamiaji Kamishna Jenerali Dr. Anna Peter Makakala na Mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Kamishna Jenerali John William Masunga. Nishani ya utumishi uliotukuka itatunukiwa kwa Luteni Jenerali Salum Haji Othman kutoka Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Kamishna Polisi Susan Salome Kaganda kutoka Jeshi la Polisi, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Magereza Chacha Bina Jackson, Kamishna wa Uhamiaji Hassan Ali Hassan na Kamishna wa Zimamoto Mbaraka Sultan Semwanza. Nishani ya utumishi mrefu itatunukiwa kwa Luteni Kanali Gaudensia Joseph Mapunda kutoka Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Kamishna Hamadi Hamis Hamadi kutoka Jeshi la Polisi, Kamishna Msaidizi Margaret John Nyoka kutoka Jeshi la Magereza, Mrakibu Msaidizi Zawadi Chazuka Fanuel kutoka Jeshi la Uhamiaji na Mkaguzi Omar Salum Memba kutoka Jeshi la Zimamoto. Nishani ya utumishi mrefu na tabia njema itatunukiwa kwa Sergeant Taji Neema Andrew Maiga kutoka Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Station Sergeant Rehema Ambakise Mbeye kutoka Jeshi la Polisi, Mkaguzi Msaidizi Martin Kesale Nyakyoma kutoka Jeshi la Magereza, Mkaguzi Fatma Mohamed Kunema kutoka Jeshi la Uhamiaji na Sergeant Taj Jacqueline Bryson Munisi kutoka Jeshi la Zimamoto. Nishani ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 7 Oktoba mwaka 1950 katika kijiji cha Msoga, kata ya Msoga, tarafa ya Lugoba, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani.
Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Msoga kati ya mwaka 1958 hadi 1961. Uliendelea na masomo katika shule ya kati Lugoba, yani middle school, mwaka 1962 hadi 65. Aidha, ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Kibaha mwaka 1966 hadi 69 na baadaye ulijiunga na shule ya sekondari Tanga na kuhitimu kidato cha sita mwaka 1970 hadi 1971. Ukiwa sekondari ulikuwa kiranja mkuu na mwenyekiti wa wanafunzi wa vijana wa TANU na ulijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1972 hadi 1975 na kutunukiwa shahada ya kwanza ya uchumi. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 31 Machi mwaka 1976 na kutunukiwa kamisheni tarehe 8 Januari mwaka 1977. Baada ya kutunukiwa kamisheni, ulifanya shughuli za siasa nje ya jeshi kwa muda na baadaye kurejea chuoni hapo ambacho ni Chuo cha Taifa cha Uongozi, ambapo ulikuwa kamisa na mkufunzi mkuu wa siasa kuanzia tarehe 7 Oktoba mwaka 1983 hadi tarehe 2 Juni mwaka 1986. Pia ulikuwa kamanda kombania katika chuo hicho ambacho kwa sasa kinajulikana kama Tanzania Military Academy kilichopo Monduli, mkoa wa Arusha. Aidha, ukiwa jeshini ulipandishwa vyeo kwa nyakati tofauti tofauti kuwa luteni usu tarehe 8 Januari mwaka 1977, kuwa luteni tarehe 1 Februari mwaka 1977, kuwa captain mwaka 1980, kuwa meja tarehe 1 Machi mwaka 1984, kuwa luteni kanali tarehe 14 Agosti mwaka 1990, cheo ambacho ulikitumikia hadi mwaka 1992 ulipostaafu jeshini kwa hiari baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi, ukiwa umelitumikia Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kwa muda wa miaka 15, miezi 11 na siku 18. Kwa kutambua na kuthamini mchango wako katika Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, ulitunukiwa nishani ya vita. Ukiwa ndani ya CCM umekitumikia chama katika ngazi mbalimbali ikiwemo mwaka 1977 uliteuliwa kuwa katibu msaidizi wa TANU mkoa wa Singida. Wakati TANU na Afro Shirazi Party yani ASP zinaungana na kuunda Chama cha Mapinduzi, ulihamishiwa Zanzibar kama katibu mkuu msaidizi ili kuimarisha chama kipya kilichoundwa. Mwaka 1980 ulihamishiwa makao makuu ya Chama cha Mapinduzi kama mtawala na mkuu wa idara ya usalama na ulinzi. Mwaka 1981 hadi 83 ulihamishiwa Tabora kama katibu mtendaji wa CCM. Mwaka 1986 hadi 89 ulihamishiwa wilaya ya Nachingwea kama katibu wa CCM. Mwaka 1988 hadi 90 ulikuwa ni mbunge wa kuteuliwa na rais katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 1990 hadi 1995 ulichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Bagamoyo. Mwaka 1995 hadi 2005 ulichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Chalinze. Kwa nyakati tofauti tofauti uliwahi kuwa waziri na naibu waziri kama ifuatavyo. Mwaka 1988 ulikuwa naibu waziri wa maji, nishati na madini. Mwaka 1990 ulikuwa waziri wa maji, nishati na madini. Mwaka 1994 ulikuwa waziri wa fedha. Mwaka 1995 hadi 2005 ulikuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, nafasi ulioshika kwa kipindi cha miaka 10 na kuwa waziri wa mambo ya nje uliohudumu katika nafasi hiyo kwa muda mrefu zaidi na hadi ulipoteuliwa kuwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Ukiwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, ulihakikisha Tanzania inatoa mchango katika kuleta amani katika nchi za maziwa makuu, hususan Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Burundi. Ulishiriki kujenga upya ushirikiano wa Afrika Mashariki na ushuru wa forodha kati ya nchi za Afrika Mashariki kwa kipindi hicho ilikuwa Kenya, Uganda na Tanzania. Kutokana na weledi wako, mwaka 1995 bodi ya magavana wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Mashariki na mwaka 1977 ulikuwa mwenyekiti wa baraza la mawaziri ya maendeleo kusini mwa Afrika, yani SADC.
Mwaka 2014 ulikuwa mwenyekiti mwenza wa Helsinki Process on Globalization and Democracy. Mwaka 1997 ulikuwa mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri la Umoja wa Afrika, yaani OAU. Uliwahi kuwa mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na mwenyekiti wa kundi la 77. Umekuwa na uthubutu, kwani mwaka 1995 uligombea nafasi ya urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, lakini kura hazikutosha kupitishwa kuwa mgombea. Kutokana na utendaji wako mzuri, hukukata tamaa. Mwaka 2005 ulichukua tena fomu ya kugombea nafasi ya urais na tarehe 4 Mei mwaka 2005 ulitangazwa kuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Tarehe 14 Disemba mwaka 2005 Tume ya Uchaguzi ilikutangaza kuwa mshindi wa kiti cha urais na tarehe 17 Disemba 2005 uliapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Kati ya mwaka 2008 hadi 2009 uliteuliwa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC, na kati ya mwaka 2014 hadi 2013 ulikuwa mwenyekiti wa Troika on Peace, Defense and Security. Umekuwa mwenyekiti wa sita wa Umoja wa Afrika. Kati ya mwaka 2010 hadi 2011 ulikuwa mwenyekiti wa African Leaders Malaria Alliance ALMA na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa kutambua mchango wako, mataifa mbalimbali yamekutunuku tuzo zifuatazo. Mwaka 2007 the AAI African National Achievement Award on behalf of Tanzania. Mwaka 2009 US Doctors for Africa Award. Mwaka 2011 Social Good Award for the United Nations Foundation na South South Award for Global Health Technology and Development. Mwaka 2012 FANPAN Policy Leadership Award from the Food, Agriculture and Natural Resource Policy Analysis Network. Mwaka 2013 Africa Most Impactful Leader for the Year by the African Leadership Magazine. ICCF Mega Award by the International Conservation Caucus Foundation. Mwaka 2014 Icon of Democracy Award from the Voice Magazine ya Netherlands. Mwaka 2015 Leadership Excellence Award by the Pan African Youth Union. Pia umewahi kutunukiwa African Achievers Award by the Institute of Good Governance in Africa na African Statement of the Year by the African Science Time. Kutokana na utendaji wako mzuri wa kazi, mwezi Julai mwaka 2007 ulitunukiwa nchini Uganda tuzo ya ubora wa lulu wa Afrika. Mwezi Machi mwaka 2007 ulitunukiwa nchini Komoro tuzo ya Hilali ya Kijani ya Komoro. Mwezi Aprili mwaka 2007 ulitunukiwa nchini Saudi Arabia tuzo ya Abdulaziz Saud. Mwezi Novemba mwaka 2009 ulitunukiwa nchini Jamaica tuzo ya ubora ya mwezi. Oktoba mwaka 2014 ulitunukiwa tuzo nchini Oman ya daraja la kwanza. Aidha, kutokana na umahiri wako katika siasa na uongozi, ulitunukiwa shahada ya heshima za uzamivu katika mataifa mbalimbali ambazo ni shahada ya udaktari wa sheria tarehe 28 Septemba mwaka 2006 kutoka katika chuo cha Mtakatifu Thomas Minnesota nchini Marekani. Shahada ya heshima tarehe 19 Disemba 2008 kutoka chuo kikuu cha Kenyatta nchini Kenya. Shahada ya heshima ya uhusiano wa kimataifa mwezi Februari mwaka 2010 kutoka chuo kikuu cha Faith nchini Uturuki. Shahada ya udaktari wa afya ya umma mwezi Disemba mwaka 2010 kutoka chuo kikuu cha afya ya sayansi shirikishi Muhimbili nchini Tanzania. Shahada ya heshima tarehe 26 Novemba mwaka 2010 ya chuo kikuu cha Dodoma nchini Tanzania. Shahada ya udaktari wa sheria mwezi Oktoba mwaka 2011 ya chuo kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania. Shahada ya udaktari wa sheria tarehe 20 Septemba mwaka 2013 ya chuo kikuu cha Guelph nchini Canada. Shahada ya heshima ya profesa mwaka 2014 ya chuo kikuu cha kilimo nchini China. Shahada ya heshima ya mwaka 2014 ya chuo kikuu cha Nelson Mandela nchini Tanzania. Shahada ya sheria mwaka 2015 ya chuo kikuu cha Newcastle, New South Wales nchini Australia.
Na shahada ya heshima tarehe 21 Januari 2016 ya Chuo Kikuu Huria nchini Tanzania. Mwezi Januari mwaka 2016 uliteuliwa na Dr. Nkosazana Zuma kuwa African Union High Representative in Libya ili kuleta amani kutokana na mgogoro uliokuwa ukikabili Libya, na baadaye Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa alikuteua kuongoza kundi la kushughulikia masuala ya lishe. Aidha, umeshika nafasi mbalimbali za uongozi ambazo ni mjumbe wa End Malaria, mjumbe wa UN Lead Group on Scaling Up Nutrition, a panelist in high level panel of Every Woman Every Child, mjumbe wa bodi wa Alliance for Green Revolution in Africa, yani AGRA, mwenyekiti wa Jakaya Mrisho Kikwete Foundation, mjumbe wa bodi ya lishe ya kimataifa, mwenyekiti wa bodi ya Global Water Partnership Africa, co-chair of High Level Council on International Conference on Population Development, a co-chair of Refugee Council na mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wadhifa ulionao hadi sasa. Kwa kutambua mchango wako katika taifa la Tanzania na utumishi wako, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa mwakilishi wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, salamu. Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alizaliwa tarehe 27 Oktoba mwaka 1959 katika kijiji cha Chato, wilaya ya Biharamulo, mkoa wa Kagera, ambayo kwa sasa ni wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Chato kati ya mwaka 1967 hadi 1974. Alipata elimu ya sekondari katika shule ya seminari Katoke, mkoa wa Kagera mwaka 1977. Alihamia shule ya sekondari ya Lake iliyopo mkoa wa Mwanza na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 1978. Baadaye alijiunga na elimu ya juu shule ya sekondari Mkwawa, mkoa wa Iringa kati ya mwaka 1979 hadi 1981 na kuhitimu kidato cha sita. Mwaka 1981 hadi 82 alijiunga na chuo cha walimu Mkwawa na kutunukiwa stashahada ya walimu ya masomo ya sayansi katika fani ya kemia na hisabati. Kati ya mwezi Julai hadi Disemba mwaka 1983 alipata mafunzo ya kijeshi katika Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria katika kambi au kikosi cha Makutupora mkoa wa Dodoma. Aidha, mwezi Januari hadi mwezi Machi mwaka 1984 alihamishiwa katika kambi ya mafunzo ya JKT Makuyuni mkoa wa Arusha. Mwezi huo huo alihamishiwa Kikosi cha Kujenga Taifa Mpwapwa mkoani Dodoma na kumalizia mafunzo yake mwaka huo, mwaka 1984. Kati ya mwaka 1985 hadi 88 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kusoma shahada ya kwanza ya sayansi ya walimu katika masomo ya kemia na hisabati na kutunukiwa shahada ya kwanza. Kati ya mwaka 1991 hadi 94 alisoma na kutunukiwa shahada ya uzamili katika fani ya kemia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baadaye Chuo Kikuu cha Salford nchini Uingereza. Aidha, kati ya mwaka 2006 hadi 2009 alisoma na kutunukiwa shahada ya uzamivu ya kemia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Baada ya kuhitimu masomo ya stashahada ya walimu kati ya mwaka 1982 hadi 83 alifundisha katika shule ya sekondari Sengerema iliyopo mkoa wa Mwanza masomo ya kemia na hisabati, na kati ya mwaka 1989 hadi 95 alifanya kazi kama mkemia mkuu katika chama cha ushirika cha Nyanza Mwanza. Kati ya mwaka 1995 hadi 2015 alikuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki mkoa wa Kagera. Kati ya mwaka 2000 hadi 2005 aliteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi, na kati ya mwaka 2005 hadi 2008 aliteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, na kati ya mwaka 2008 hadi 2010 aliteuliwa kuwa waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi, na mwaka 2010 hadi 2015 aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi. Wakati akiwa mbunge na waziri alishika nyadhifa mbalimbali ndani na nje ya nchi kama ifuatavyo. Mwaka 2014 alishiriki katika bunge maalum ya kutunga katiba akiwa mbunge wa bunge hilo na mwenyekiti mwenza, yani co-chair wa mkutano wa shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya makazi, yani UN Habitat. Alishika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi kama ifuatavyo. Mwaka 1977 alijiunga na Chama cha Mapinduzi na kushika nyadhifa zifuatazo. Alikuwa mbunge wa kamati ya siasa ya wilaya, alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi, alikuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, alikuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa na mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Alijitoa kukitetea chama na kuhakikisha kinapata ushindi. Alishiriki kikamilifu katika kuwafanyia kampeni wagombea wa CCM katika uchaguzi ndogo zilizofanyika katika majimbo ya Busanda, Biharamulo Magharibi na Igunga na kupata ushindi. Katika mkutano mkuu wa CCM tarehe 11 hadi tarehe 12 mwezi Novemba mwaka 2012 alikuwa miongoni mwa waziri wachache waliopata fursa ya kuelezea mafanikio na ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi hususan katika sekta ya miundombinu. Tarehe 11 Julai mwaka 2015 mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi ulimchagua na kumteua kuwa mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kati mwaka 2016 hadi 2017 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na mwaka 2019 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini, Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yani SADC, na mwaka 2016 alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hadi alipofariki tarehe 17 Machi mwaka 2021. Kwa kutambua mchango wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika taifa la Tanzania na utumishi wake, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nishani ya Mwenge wa Uhuru daraja la pili kwa Mheshimiwa Dr. John Samuel Malecela Salam. Wewe ulizaliwa tarehe 20 Aprili mwaka 1934 katika kijiji cha Mvumi, mkoa wa Dodoma. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mvumi kati ya mwaka 1947 hadi 1952. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Alliance ambayo baadaye ilijulikana kama shule ya sekondari Mazengo kati ya mwaka 1953 hadi 1954, na kwa sasa shule hiyo ndiyo chuo kikuu cha Mtakatifu John, yani St. John University. Uliendelea na elimu ya juu ya sekondari katika shule ya sekondari Minaki kati ya mwaka 1955 hadi 59. Mwaka 1960 hadi 61 ulisoma na kuhitimu chuo kikuu cha Bombay nchini India na kutunukiwa shahada ya biashara, yani Bachelor of Commerce. Mwaka 1961 hadi 62 ulisoma katika chuo kikuu cha Cambridge nchini Uingereza na kutunukiwa shahada ya pili ya fedha na utawala, Finance and Administration. Umekuwa na uweledi na uzoefu mkubwa katika shughuli za umma, mashirika ya kitaifa na kimataifa zinazohusiana na maendeleo ya Tanzania kama ifuatavyo. Mwaka 1961 hadi 62 ulikuwa afisa wa wilaya katika mkoa wa Mbeya. Mwaka 1962 hadi 63 ulikuwa mambata wa Tanganyika huko Marekani na katibu wa timu ya Tanganyika katika kikao cha Umoja wa Mataifa kilichofanyika New York, Marekani. Ulikuwa mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya wakulima ya pamba wa kanda ya Magharibi, yaani Western Tanganyika Cotton Advisory Committee kati ya mwaka 1963 hadi 64. Ulikuwa mjumbe wa bodi ya wauzaji wa pamba na mbegu za pamba, yaani Tanganyika Lint and Seed Marketing Board. Ulikuwa mkuu wa mkoa wa kanda ya Ziwa, kwa wakati huo ikijumuisha Mwanza, Shinyanga na Mara. Uliteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia kuondoa ukoloni mwaka 1967. Uliteuliwa kuwa mwenyekiti katika semina ya kimataifa iliyozungumzia ubaguzi wa rangi na ukoloni ndani ya Afrika Kusini iliyofanyika Kitwe, Zambia. Na uliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Ethiopia. Kutokana na juhudi zako katika kazi, kati ya mwaka 1969 hadi 71 uliteuliwa kuwa waziri wa mawasiliano, utafiti na huduma za kijamii katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pia ulikuwa mjumbe katika Baraza la Kutunga Sheria la Afrika Mashariki. Uliteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Ushauri la Jumuiya ya Afrika Mashariki lilokuwa linashughulikia mawasiliano, tafiti na jamii. Mwaka 1970 uliteuliwa kuwa makamu wa rais katika kitengo kinachoshughulikia matukio ya dharura katika shirika la kimataifa la usafiri wa anga duniani, yani ICAO, International Civil Aviation Organization. Mwaka 1971 uliteuliwa kuwa waziri wa fedha na utawala katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Uliteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la mawaziri na kiongozi wa masuala ya kijamii katika baraza la kutunga sheria la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pia uliwahi kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la Jumuiya ya Afrika Mashariki linaloshughulikia masuala ya fedha. Aidha, uliteuliwa kuwa waziri katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nyakati mbalimbali ikiwemo waziri wa kilimo mwaka 1975 hadi 80, waziri wa maji, nishati na madini mwaka 1980 hadi 82, waziri wa mawasiliano na uchukuzi mwaka 1982 hadi 85. Mwaka 1987 uliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Mwaka 1989 uliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Uingereza. Mwaka 1990 hadi 94 uliteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais na waziri mkuu. Umeshika nyadhifa mbalimbali katika chama cha TANU na Chama cha Mapinduzi kama ifuatavyo. Mwaka 1963 hadi 64 ulikuwa katibu wa TANU na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Mwezi Februari mwaka 1991 uliteuliwa kuwa katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Mwezi Mei mwaka 1991 uliteuliwa kuwa katibu katika halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi inayoshughulikia masuala ya ulinzi na usalama na mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Mwaka 1992 ulichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mwaka 1994 Ulichaguliwa kuwa naibu kamanda wa Jumuiya ya Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kutokana na uzoefu wako umefanya kazi maalum ifuatavyo. Umekuwa mwenyekiti wa mkutano wa mawaziri wa kilimo wa kanda Afrika uliofanyika mjini Arusha mwaka 1977. Mkutano huo ndio ulianzisha kituo cha uwiano wa maendeleo vijijini katika Afrika. Mwaka 1979 uliteuliwa kuwa makamu wa rais wa mkutano wa dunia ulioshughulikia masuala ya kilimo na maendeleo vijijini, yani World Conference in Agrarian Reform and Rural Development, uliofanyika mjini Rome, na mkutano huo ulifungwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Uliteuliwa kuwa mjumbe katika tume ya kimataifa inayoshughulikia masuala ya mawasiliano duniani kati ya mwaka 1984 hadi 1985 na hatimaye kutoa ripoti ijulikanayo kama The Missing Link. Kutokana na ushiriki wako katika ngazi mbalimbali ndani ya nchi, Afrika Mashariki na duniani, mwaka 1985 uliteuliwa kuwa mtu mashuhuri katika nchi za Jumuiya ya Madola, yani Commonwealth Group of Eminent Personnel, EGP. Na mwezi Januari mwaka 1998 uliteuliwa kuwa mjumbe katika kundi la watu 34 mashuhuri duniani waliotoa maoni yao kuhusu upunguzaji wa silaha za nyuklia ulimwenguni katika mkutano uliofanyika Stockholm, Sweden. Kwa kutambua mchango wako katika taifa la Tanzania na utumishi wako, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya Mwenge wa Uhuru daraja la pili. Nishani ya Mwenge wa Uhuru daraja la pili kwa Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilali Salam. Wewe ulizaliwa tarehe 6 Februari mwaka 1945 huko Unguja, Zanzibar. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Makunduchi Zanzibar mwaka 1951 hadi 52. Kati ya mwaka 1952 hadi 55 uliendelea na masomo katika shule ya msingi Mfenesini. Kati ya mwaka 1955 hadi 58 ulisoma shule ya msingi Makunduchi na baadaye shule ya msingi Chwaka kwa kipindi kifupi. Kati ya mwaka 1958 hadi 62 ulijiunga na Bethel Rush Technical Secondary School na mwaka 1962 ulipata elimu ya juu ya sekondari katika shule ya sekondari Lumumba ambayo kwa kipindi hicho ilikuwa inaitwa King George. Kati ya mwaka 1963 hadi 67 ulijiunga na masomo ya fizikia katika chuo kikuu cha Howard, Washington na kutunukiwa shahada ya fizikia na hisabati.
Kati ya mwaka 1967 hadi 69 ulipata shahada ya uzamili katika chuo kikuu cha Berkeley, California, na kati ya mwaka 1969 hadi 75 ulisoma na kutunukiwa shahada ya uzamivu ya fizikia chuo kikuu cha Berkeley, California nchini Marekani. Kati ya mwaka 1975 hadi 1978 uliajiriwa na kufanya kazi katika chuo kikuu cha Dar es Salaam kama mhadhiri, na mwaka 1978 hadi 83 ulipandishwa cheo na kuwa mhadhiri mwandamizi. Mwaka 1983 hadi 89 uliteuliwa kuwa mkuu wa idara ya fizikia, na mwaka 1989 hadi 90 uliteuliwa kuwa mkuu wa kitivo cha sayansi. Mwaka 1990 hadi 95 ulishiriki kuanzisha rasimu ya sheria ya matumizi ya udhibiti wa mionzi Tanzania. Ukiwa mhadhiri ulipata fursa ya mafunzo ya muda mfupi katika nyanja mbalimbali ambazo ni Atomic Energy Agency mwaka 1980 kwa Bena, Ghana. Kati ya mwaka 1984 hadi 85 ulihudhuria fellowship nchini Singapore, na kila mwaka ulihudhuria vipindi vya kimataifa vinavyohusu mionzi. Ukiwa mhadhiri uliweza kushiriki vikao vya bodi, Tume ya Sayansi na Teknolojia, Tume ya Taifa ya Mionzi, na umekuwa mwenyekiti wa jopo la wanasayansi katika Baraza la Vyuo vya Afrika Mashariki, na umekuwa kinara wa kuhamasisha masomo ya mazingira. Mwaka 1988 ulianzisha mradi wa Zanzibar Science Camp kwa lengo la kuwasaidia vijana wa masomo ya sayansi katika shule za sekondari Unguja na Pemba. Kati ya mwaka 1990 hadi 95 uliteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Sayansi na Teknolojia na Elimu ya Juu. Mwaka 1995 uliteuliwa kuwa waziri kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Umeshika nyadhifa mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi ambazo ni mwaka 1983 hadi 85 ulikuwa mjumbe wa Tume ya Nishati ya Atomiki. Mwaka 1992 hadi 95 ulikuwa mjumbe wa Tume ya Sayansi ya Teknolojia, yani COSTECH. Mwaka 2000 hadi 2004 ulikuwa mjumbe wa Wakala wa Taifa wa Maendeleo. Mwaka 2000 hadi 2012 ulikuwa mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dodoma. Mwaka 2016 hadi 2020 ulikuwa mjumbe wa kimataifa wa programu Upland University Sweden, na kuanzia mwaka 2013 ulikuwa mkuu wa chuo cha Nelson Mandela Africa cha sayansi na teknolojia. Aidha, kati ya mwaka 1995 hadi 2000 umeshika nyadhifa mbalimbali za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi kama mjumbe wa halmashauri kuu, na kati ya mwezi Novemba 2010 hadi 2015 ulikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kutambua mchango wako katika taifa la Tanzania na utumishi wako, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya Mwenge wa Uhuru daraja la pili. Nishani ya Mwenge wa Uhuru daraja la pili kwa Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye Salam. Wewe ulizaliwa tarehe 29 Mei mwaka 1950 katika kijiji cha Endasaki, wilaya ya Hanang, mkoa wa Arusha, Tanganyika, ambayo kwa sasa ni mkoa wa Manyara.
Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Gidas iliyoko wilaya Hanang mwaka 1958 hadi 1961. Ulijiunga na shule ya kati Singo Middle School kati ya mwaka 1962 hadi 65. Mwaka 1966 hadi 69 ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Ilboru. Mwaka 1970 hadi 72 ulijiunga na chuo kikuu cha kilimo nchini Kenya Egerton na kutunukiwa stashahada ya uhandisi wa kilimo. Ukiwa katika chuo hicho ulikuwa katibu wa serikali ya wanafunzi na rais wa wanafunzi wenye asili ya Tanzania. Mwaka 2006 hadi 2007 ulijiunga na chuo kikuu cha Harvard katika shule ya uongozi ya John F. Kennedy na kutunukiwa shahada ya uzamili ya utawala wa umma. Ulijiendeleza katika kozi mbalimbali kama ifuatavyo. Mwaka 1978 ulipata mafunzo ya Transport System Planning and Control in Agricultural Management kutoka Namanga Agricultural Management Center cha nchini Swaziland. Mwaka 1982 ulipata mafunzo ya Alternative Energy Technology kutoka chuo kikuu cha Florida nchini Marekani. Mwaka 1971 hadi 76 uliajiriwa na Wizara ya Kilimo kama mkufunzi wa agromechanization katika chuo cha Nyegezi mkoa wa Mwanza. Mwaka 1976 hadi 80 uliajiriwa na kiwanda cha sukari Kilombero kama mhandisi na meneja wa kitengo. Mwaka 1980 hadi 85 ulifanya kazi katika shirika la nishati na nishati vijijini CAMARTEC kama mkuu wa idara ya utafiti na maendeleo ya nishati vijijini. Na mwaka 1985 hadi Disemba 2005 ulikuwa mbunge wa jimbo la Hanang. Mwaka 1987 hadi 94 uliteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo, mifugo na ushirika. Mwaka 1994 hadi 95 uliteuliwa kuwa waziri wa kilimo, mifugo na ushirika. Kutokana na utendaji wako mzuri wa kazi, mwaka 1995 hadi 2005 uliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ulikuwa mshauri mkuu wa rais, kiongozi msimamizi wa utekelezaji wa sera na mipango mbalimbali ya serikali, msimamizi wa shughuli za serikali katika bunge, mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa vikao vya Chama cha Mapinduzi bungeni, yani Party Caucus, mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji, kamati ya ubinafsishaji na msimamizi wa majanga nchini. Ukiwa katika wadhifa huo, uliimarisha demokrasia, mapambano dhidi ya rushwa, ulisimamia kuimarisha mifumo ya uboreshaji mbalimbali katika sekta ya uchumi, utumishi wa umma, taasisi za fedha na utoaji wa huduma bora, ubinafsishaji, hali iliyosababisha ongezeko la pato la nchi, kuimarika kwa mifumo ya chakula na kuvutia wawekezaji nchini. Kutokana na umahiri wako na uzoefu ulionao, uliteuliwa katika nyadhifa mbalimbali ndani na nje ya nchi kama ifuatavyo: Patron, Tanzania Positive Thinkers Network, Board of Directors, Nyanya Project USA Based Social Enterprises Organization lenye lengo la kuwainua wanawake kiuchumi, Commissioner Interfaith for Peace Africa, Patron Region Africa for Eastern Africa Region, Ambassador for Universal Peace Federation. Na mwaka 2005 hadi 2006 uliteuliwa kuwa Goodwill Ambassador for United Nations Industrial Development Organization UNIDO. Pia umechapisha makala mbalimbali yanayohusu masuala ya amani, siasa, uchumi na utunzaji wa mazingira. Pia ni mjumbe wa heshima katika taasisi zilizopo nchini kama ifuatavyo. Umekuwa mjumbe katika Jumuiya ya Wahandisi wa Kilimo Tanzania, yani Tanzania Society of Agriculture. Mjumbe katika Taasisi ya Wahandisi Tanzania, honorary member. Umekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kutambua mchango wako katika taifa la Tanzania na utumishi wako, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutunuku nishani ya Mwenge wa Uhuru daraja la pili. Nishani ya kumbukumbu ya Muungano kwa P8507 Jenerali Jacob John Mkunda Salamu. Wewe ulizaliwa katika kijiji cha Chakwale, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Ulijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria mwaka 1992 na ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 1 Aprili mwaka 1993 na ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha uteniusu tarehe 25 Juni mwaka 1994. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo kozi ya maafisa wa mzinga, yani Artillery Officers Course kwa ngazi mbalimbali. Ulihudhuria kozi ya ukamanda na unadhimu uliofanyia nchini Uganda mwaka 2008, Artillery Battalion Commander Course uliofanya nchini Bangladesh mwaka 2010 na kozi ya ulinzi wa taifa uliofanya nchini India mwaka 2016. Katika utumishi wako ulipandishwa vyeo mbalimbali kama ifuatavyo: kuwa luteni tarehe 5 Oktoba mwaka 1995, kuwa captain tarehe 21 Januari 2001, kuwa meja tarehe 3 Novemba 2006, kuwa luteni kanali tarehe 19 Machi 2010, kuwa kanali tarehe 17 Januari 2015, kuwa brigedia jenerali tarehe 30 Juni 2019, kuwa meja jenerali tarehe 2 Juni 2020 na kuwa jenerali tarehe 29 Juni 2022. Katika utumishi wako uliwahi kushika madaraka mbalimbali ikiwemo Platoon Commander School of Field Artillery kati ya mwaka 1993 hadi 2000, afisa tawala 451 Regiment kati ya mwaka 2001 hadi 2006, Battery Commander 451 Regiment 2006, mkufunzi School of Field Artillery kati ya mwaka 2007 hadi 2009, kaimu kamanda kikosi 977 Regiment mwaka 2009 hadi 2011, kamanda kikosi 977 Regiment mwaka 2011 hadi 2018, kaimu kamanda brigedi ya 202 mwaka 2018 hadi 2020, kamanda wa jeshi la nchi kavu mwaka 2020 hadi 2021, mkuu wa tawi la mafunzo na utendaji kivita makao makuu ya jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania mwaka 2021 hadi 2022 na mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania, madaraka ulionayo hadi sasa. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Operation Demokrasia Komoro, miaka 50 ya Uhuru, miaka 50 ya Muungano, miaka 50 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania na miaka 50 ya Uhuru na utumishi uliotukuka. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya kumbukumbu ya Muungano. Kwa PF 14349 Inspekta Jenerali wa Polisi Camillus Mongoso Wambura Salamu. Wewe ulizaliwa kijiji cha Biafra, wilaya ya Musoma, mkoa wa Mara. Ulijiunga na jeshi la polisi tarehe 6 Januari mwaka 1991 na kuhudhuria mafunzo ya awali ya polisi mwaka 1991 katika chuo cha polisi Moshi mkoani Kilimanjaro.
Ulipanda vyeo katika ngazi mbalimbali hadi kufikia cheo cha Inspekta Jenerali wa Polisi mwaka 2022, cheo ulichonacho hadi sasa. Katika utumishi wako ulizuia kozi mbalimbali za uongozi ndani na nje ya nchi ikiwemo Inspector Course katika chuo cha maafisa wa polisi Dar es Salaam mwaka 1997, kozi ya uafisa wa polisi mwaka 2004, kozi ya General Course Instruction mwaka 2013 nchini Marekani, Security Crisis Management mwaka 2008 nchini Misri. Aidha, katika utumishi wako umeshika madaraka mbalimbali ikiwemo ni pamoja na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wilaya ya kipolisi Buguruni mwaka 2006 hadi 2009, mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa kipolisi Kinondoni mwaka 2009 hadi 2012, mkuu wa upelelezi mkoa wa Arusha mwaka 2012 hadi 2013, kamanda polisi wa mkoa wa Kinondoni mwaka 2013 hadi 15, mkuu wa polisi mkoa wa Manyara mwaka 2016, mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kanda maalum ya Dar es Salaam mwaka 2016 hadi 2021, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam mwaka 2021, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai mwaka 2021 hadi 2022 na mkuu wa jeshi la polisi Tanzania kuanzia mwaka 2022, madaraka ulionayo hadi sasa. Katika utumishi wako jeshini umewahi kutunukiwa nishani ya utumishi uliotukuka. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya kumbukumbu ya Muungano. Kwa Balozi Ali Idi Siwa, salamu. Wewe ulizaliwa katika wilaya ya Muheza mkoa wa Tanga. Umehudhuria mafunzo na kozi mbalimbali za uongozi zilizokuwezesha kupandishwa vyeo hadi kuwa balozi wa Tanzania nchini Rwanda kati ya mwaka 2014 hadi 2018. Na kuanzia mwezi Agosti 2023 uliteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa, madaraka ulionayo hadi sasa. Kwa kutambua utumishi wako kwa taifa hili, mimi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya kumbukumbu ya Muungano. Kwa P3519, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Mzee Ramadhani Nyamka, salamu. Wewe ulizaliwa katika kitongoji cha Maweni, kata ya Pongwe, wilaya ya Tanga, mkoa wa Tanga. Ulijiunga na jeshi la magereza tarehe 12 Novemba mwaka 1987. Ulihudhuria kozi za mafunzo ya awali ya uaskari katika chuo cha magereza Kiwira mkoa wa Mbeya, mafunzo ya uongozi daraja ya pili mwaka 1996 na mafunzo ya uongozi ya ngazi ya juu, yani Gazetted Officers Course katika chuo cha taaluma ya urekebishaji Tanzania Dar es Salaam mwaka 2005. Katika utumishi wako ndani ya jeshi la magereza umeweza kupandishwa vyeo kwa ngazi mbalimbali kutoka mkaguzi msaidizi wa magereza mwaka 1996 hadi mwaka 2022 ulipofikia ngazi ya kamishna jenerali wa magereza. Umeshika madaraka mbalimbali kama ifuatavyo: Afisa mnadhimu wa magereza mkoa wa Pwani mwaka 2014 hadi 15, afisa mnadhimu magereza mkoa wa Morogoro mwaka 2015 hadi 17, mkuu wa magereza mkoa wa Morogoro mwaka 2017 hadi 18, Mkuu wa sehemu ya utafiti na takwimu, Makao Makuu ya Jeshi la Magereza mwaka 2018 hadi 19, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Magereza mwaka 2019 hadi 2021, Kaimu Kamishna wa Huduma za Urekebu, Makao Makuu ya Jeshi la Magereza mwaka 2021 hadi 2022, Mkuu wa Jeshi la Magereza kuanzia mwaka 2022 hadi sasa. Katika utumishi wako jeshini umewahi kutunukiwa nishani ya utumishi uliotukuka na nishani ya miaka 60 ya uhuru. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya kumbukumbu ya Muungano. Kwa PF 2802, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala Salamu. Wewe ulizaliwa katika hospitali ya Musoma, kata ya Mkendo, wilaya ya Musoma, mkoa wa Mara. Ulijiunga na Jeshi la Uhamiaji mwaka 1999 baada ya kuhitimu mafunzo ya awali ya uhamiaji na kupewa cheo cha afisa uhamiaji daraja la tatu. Katika utumishi wako umewahi kuwa afisa mdhibiti wa mipaka katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, Dar es Salaam kati ya mwaka 1999 hadi 2002. Ulikuwa mkuu wa kitengo cha mafunzo cha Jeshi la Uhamiaji Dar es Salaam kati ya mwaka 2006 hadi 2010. Uliteuliwa kuwa kaimu mkuu wa chuo cha kikanda cha uhamiaji Trita Moshi mwaka 2016 hadi Februari 2017 ulipoteuliwa kuwa kamishna jenerali wa uhamiaji, cheo ambacho unakitumikia hadi sasa. Katika utumishi wako umehudhuria kozi mbalimbali kama Higher Standard Immigration Law Dar es Salaam, uchunguzi wa nyaraka yani document examination, profiling and person, customer care katika chuo cha uhamiaji cha kikanda Trita Moshi, mafunzo ya maendeleo ya uhamiaji, mafunzo ya mienendo ya uhamiaji, udhibiti wa mipaka na usalama wa sera na mikakati, yani study on immigration trend, border control security, policy and strategies. Mafunzo hayo ulichukua katika chuo kikuu cha Witwatersrand nchini Afrika Kusini, pamoja na mafunzo ya kulinda amani na migogoro katika chuo kikuu cha Institute of Peace and Conflict Studies IPCS Tanzania. Kwa kutambua mchango wako katika kulitumikia taifa, Rais na Amiri Jeshi Mkuu mwaka 2021 alikutunuku nishani ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Kwa kutambua mchango wako na utumishi wako katika Jeshi la Uhamiaji, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya kumbukumbu ya Muungano. Kwa ZM 4236, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John William Masunga, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 8 Novemba mwaka 1967 katika kijiji cha Sima, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Uhuru kati ya mwaka 1976 hadi 82. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Dodoma kuanzia mwaka 1983 hadi 86 na shule ya sekondari Umbwe kati ya mwaka 1987 hadi 89. Ulisoma na kuhitimu stashahada ya juu ya uhasibu katika chuo cha ushirika Moshi mwaka 1993. Ulihitimu stashahada ya uzamili ya uhasibu chuo cha uhasibu Arusha mwaka 2004 hadi 2005. Ulisoma na kuhitimu chuo kikuu cha Mzumbe na kupata shahada ya uzamili katika usimamizi wa mashirika mwaka 2009 hadi 2011.
Ulijiunga na Jeshi la Magereza Tanzania mwaka 1994. Baada ya hapo ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje, ikiwemo mafunzo ya afisa magereza ngazi ya uongozi wa juu na Chuo cha Taifa cha Ulinzi yani NDC kati ya mwaka 1995 hadi 2021. Aidha, umewahi kupandishwa vyeo katika ngazi kuanzia ngazi ya mkaguzi msaidizi mwaka 1994 hadi kufikia cheo cha mrakibu mwandamizi mwaka 2009. Mwaka 2011 ulipandishwa kuwa kamishna msaidizi na baadaye kupandishwa kuwa kamishna msaidizi mwandamizi mwaka 2013 na naibu kamishna mwaka 2018, na mwaka 2020 uliteuliwa kuwa kamishna jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, madaraka ulionayo hadi sasa. Katika utumishi wako umewahi kushika nyadhifa mbalimbali ikiwemo afisa tawala magereza, Gereza Kuu Karanga Moshi mwaka 1995 hadi 96, mhasibu magereza mkoa wa Kilimanjaro mwaka 1996 hadi 97, mhasibu magereza mkoa wa Mbeya mwaka 1997 hadi 98, afisa tawala gereza la Kilimo Songwe Mbeya mwaka 1998 hadi 2006, mhasibu mkuu shirika la uzalishaji mali Jeshi la Magereza mwaka 2006 hadi 2011, mkurugenzi wa uzalishaji mali Jeshi la Magereza mwaka 2011 hadi 2016, mkuu wa magereza mkoa wa Tanga mwaka 2016 hadi 2018 na mkuu wa kitengo cha viwanda makao makuu ya Jeshi la Magereza kuanzia 2018 hadi 2020. Katika utumishi wako umetunukiwa nishani ya miaka 60 ya uhuru. Kwa kutambua mchango wako na utumishi wako katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya kumbukumbu ya Muungano. Nishani ya utumishi uliotukuka kwa P8278 Luteni Jenerali Salum Haji Othman Salam. Wewe ulizaliwa tarehe 22 Oktoba mwaka 1997 katika hospitali ya Ocean Road iliyoko kata ya Upanga Mashariki, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Muhimbili iliyopo wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam kati ya mwaka 1975 hadi 81. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Kinondoni Muslim kati ya mwaka 1984 hadi 87 na shule ya sekondari Lumumba iliyoko mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Zanzibar mwaka 1988 hadi 90. Ulijiunga na Jeshi la Kujenga Uchumi yaani JKU Bambi wilaya ya Kati mkoani ya Kusini Unguja, Zanzibar na mwaka 1990 na baadaye ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 24 Desemba mwaka 1990. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha luteni husu tarehe 21 Machi mwaka 1992. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 1992, Officers Gunnery Course School of Field Artillery Tanzania mwaka 1993, kozi ya uongozi wa kombania TMA Tanzania Military Academy Tanzania mwaka 2002, Intelligence Officers Refresher Course Tanga mwaka 2003, Regimental Officers Gunnery Course SOFA au School of Field Artillery Tanzania mwaka 2004, Artillery Company Commander Course nchini China mwaka 2004, Junior Command and Staff Course nchini Tanzania mwaka 2006, Ukamanda na unadhimu Tanzania mwaka 2008 na kutunukiwa stashahada juu ya stratejia ya kijeshi. Ukamanda na unadhimu nchini Bangladesh mwaka 2013 na kutunukiwa shahada ya uzamili ya stratejia za kijeshi. Katika utumishi wako jeshini ulipandishwa vyeo kwa nyakati tofauti tofauti ikiwemo kuwa luteni tarehe 8 Disemba mwaka 1993, kuwa captain tarehe 9 Machi 1999, kuwa meja tarehe 24 Februari mwaka 2006, kuwa luteni kanali tarehe 9 Oktoba 2009, kuwa kanali tarehe 8 Oktoba 2013, kuwa brigedia jenerali tarehe 10 Mei 2017, kuwa meja jenerali tarehe 2 Mei mwaka 2021 na kuwa luteni jenerali tarehe 29 Juni mwaka 2022. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka mbalimbali ikiwemo REC Platoon Commander 44 kikosi cha jeshi mwaka 1992 hadi 93, Troop Commander 451 Regiment kati ya mwaka 1993 hadi 99, Battle Commander 451 Regiment kati ya mwaka 99 hadi 2002, mkufunzi shule ya Mzinga kati ya mwaka 2002 hadi 2005, afisa usalama 101 kundi la vikosi kombania utawala mwaka 2005 hadi 2008, mkufunzi na afisa usalama chuo cha ukamanda na unadhimu Tanzania mwaka 2008 hadi 2013, mwambata jeshi nchini Misri mwaka 2013 hadi 2019, Director of Defense Intelligence Program and Planning makao makuu ya jeshi mwaka 2020 hadi 2021, mkuu wa tawi la ukaguzi jeshini makao makuu ya jeshi mwaka 2021, kamishna wa mipango na maendeleo jeshini Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 2022 na mnadhimu mkuu makao makuu ya jeshi mwaka 2020, madaraka ulionayo hadi sasa. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Operesheni Demokrasia Komoro, utumishi mrefu, miaka 50 ya uhuru, miaka 50 ya Muungano, miaka 50 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania na miaka 60 ya uhuru. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya utumishi uliotukuka. Kwa PF 14968, Kamishna wa Polisi Susan Salome Kaganda Salam. Wewe ulizaliwa tarehe 14 Novemba mwaka 1969 katika kijiji cha Kashenye, wilaya ya Misenyi, mkoa wa Kagera. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Muhimbili Upanga Magharibi mwaka 1978 hadi 1984. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Weruweru iliyopo Moshi, mkoa wa Kilimanjaro mwaka 1988 hadi 89 na shule ya sekondari Forest Hill iliyopo Morogoro mwaka 1989 hadi 91. Ulihitimu diploma in Material Management katika chuo cha elimu ya biashara yaani CBE mwaka 1993 hadi 94. Ulihitimu Advanced Diploma in Material Management katika chuo cha elimu ya biashara CBE mwaka 1996 hadi 99. Ulihitimu Postgraduate Diploma in Business Administration katika chuo cha Institute of Finance Management yaani IFM mwaka 2004 hadi 2005. A Postgraduate Diploma in Strategic Management and Leadership katika chuo cha Maastricht School of Management Netherlands mwaka 2015 hadi 2016. Master Degree in Peace Studies and Conflict Transformation katika chuo kikuu cha Rwanda mwaka 2015 hadi 16. Ulijiunga na Jeshi la Polisi Tanzania na kuhudhuria mafunzo ya awali katika chuo cha polisi Moshi mwaka 1995 na ulipanda vyeo katika ngazi mbalimbali hadi kufikia cheo cha kamishna wa polisi mwaka 2022 hadi sasa. Ulihudhuria kozi mbalimbali za uongozi ndani na nje ya nchi ikiwemo Inspector Course mwaka 2001, Gazetted Officers Course mwaka 2006, Civil Military Coordination Zimbabwe mwaka 2007, Leadership Development for Senior Women NPIA Bushmills Academy mwaka 2012, Major Event Security Management Bureau of Diplomatic Security nchini Marekani, Command and Leadership for Women Police Officers mwaka 2010, Community Policing and Customer Care ESAMI mwaka 2011, mwaka 2012 Counter Human Trafficking Addis Ababa, Ethiopia, African Law Enforcement Executive Course Gaborone nchini Botswana, Senior Command and Staff Course Rwanda National Police College mwaka 2016 na Protection of Civilian in Peace Keeping Areas chini ya NATO mwaka 2022. Katika utumishi wako umeshika madaraka mbalimbali ikiwa ni pamoja na afisa mnadhimu wa polisi mkoa wa Dodoma mwaka 2013 hadi 14, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora mwaka 2015, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni mwaka 2017, Chief of International Relations and Border Control makao makuu ya polisi mwaka 2017 hadi 2020, Chief of Operation in UN Mission mwaka 2020 hadi 2022 na kamishna wa utawala na rasilimali watu mwaka 2022 hadi sasa. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya utumishi uliotukuka. Kwa P3669, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Magereza Chacha Bina Jackson Salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 4 Machi mwaka 1970 katika kijiji cha Kiabakari, kata ya Kukirango, wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Lugalo, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam mwaka 1980 hadi 86. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Tambaza, mkoa wa Dar es Salaam mwaka 1987 hadi 90. Ulihitimu kidato cha sita katika shule ya sekondari Umbwe, Kilimanjaro mwaka 1993. Ulisoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1995 hadi 98 na kupata shahada ya biashara. Mwaka 2006 ulipata stashahada ya juu ya uhasibu katika chuo cha uhasibu IAA Arusha. Ulijiunga na jeshi la magereza tarehe 5 Julai mwaka 1998. Ulihudhuria mafunzo ya JKT kwa mujibu katika kambi ya Ruvu JKT kuanzia tarehe 1 Julai 1993 hadi tarehe 31 Disemba 1993. Mafunzo ya awali ya askari katika jeshi la magereza katika chuo cha magereza Kiwira mkoa wa Mbeya kuanzia tarehe 8 Juni 1998 hadi tarehe 8 Disemba 1998. Ulipata mafunzo ya uongozi daraja ya pili mwaka 1999 na mafunzo ya uongozi ngazi ya juu, yani Gazetted Officers Course mwaka 2007 katika chuo cha taaluma ya urekebishaji Tanzania, Dar es Salaam. Katika utumishi wako ndani ya jeshi la magereza umeweza kupandishwa vyeo ngazi mbalimbali kutoka mkaguzi msaidizi wa magereza mwaka 1998 hadi kufikia ngazi ya kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza mwaka 2017. Umeshika madaraka mbalimbali ndani ya jeshi la magereza yakiwemo mhasibu mkuu wa shirika la magereza SHIMA mwaka 2008 hadi 2017, mdhibiti wa fedha makao makuu ya magereza mwaka 2017 hadi 2019, mkurugenzi mtendaji wa shirika la magereza kati ya mwaka 2020 hadi 2021, mkuu wa magereza mkoa wa Kigoma kati ya mwaka 2021 hadi 23, mwaka 2023 hadi sasa ni kaimu kamishna wa fedha na mipango makao makuu ya jeshi la magereza. Kwa kutambua utumishi wako uliotukuka, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya utumishi uliotukuka.
Kwa PF 2413, Kamishna wa Uhamiaji Hassan Ali Hassan Salam. Wewe ulizaliwa tarehe 19 Novemba mwaka 1968 Makunduchi, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, Zanzibar. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Makunduchi mwaka 1976 hadi 83. Aidha, ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Lumumba Zanzibar mwaka 1984 hadi 87. Ulisoma na kuhitimu katika chuo cha ustawi wa jamii Dar es Salaam mwaka 2003 hadi 2006 na kupata stashahada ya juu ya usimamizi wa rasilimali watu. Ulisoma na kuhitimu diploma ya mahusiano ya kimataifa katika chuo cha diplomasia na mahusiano ya kimataifa Dar es Salaam mwaka 2007 hadi 2008 na ulisoma na kuhitimu shahada ya uzamili ya utawala wa biashara katika chuo kikuu cha Zanzibar mwaka 2012 hadi 2014. Ulisoma na kuhitimu diploma ya sheria katika chuo cha Institute of Commercial Management ICM London mwaka 2001. Ulifanya mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, ulifanya mafunzo ya Jeshi la Kujenga Uchumi yaani JKU katika kambi ya JKU Zanzibar mwaka 1988. Ulijiunga na Jeshi la Uhamiaji mwaka 1990 na kupandishwa vyeo mbalimbali hadi kufikia kamishna wa uhamiaji. Katika utumishi wako umewahi kufanya kazi sehemu tofauti ikiwemo afisa uhamiaji wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, Zanzibar mwaka 2014 hadi 2016, afisa wa uhamiaji mkoa msaidizi katika mkoa wa Kaskazini Pemba, Zanzibar mwaka 2016 hadi 2018, mkuu wa kitengo cha udhibiti na usimamizi wa mipaka Zanzibar mwaka 2018 hadi 2019, msaidizi wa mkuu wa kitengo cha visa, pasi na vibali vya afisi Zanzibar mwaka 2019 hadi 2020, afisa uhamiaji wa mkoa wa Kaskazini Pemba Zanzibar mwaka 2020 hadi 2022, ulipoteuliwa kuwa kamishna wa uhamiaji Zanzibar, madaraka ulionayo hadi sasa. Kwa kutambua utumishi wako katika Jeshi la Uhamiaji, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya utumishi uliotukuka. Kwa PF 4234, Kamishna wa Zimamoto na Uokoaji Mbaraka Sultan Semwanza Salam. Hadi 78. Elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Minaki mwaka 1979 hadi 82 na shule ya sekondari Mkwawa mwaka 1983 hadi 1984. Ulisoma na kuhitimu shahada ya elimu katika chuo cha ualimu Mkwawa mwaka 1989, mwaka 1986. Ulihitimu shahada ya utawala katika chuo kikuu cha Mzumbe mwaka 2004 hadi 2000, mwaka 2001 hadi 2004. Ulisoma na kuhitimu chuo cha ulinzi wa taifa yani NDC na kupata shahada ya uzamili katika strategia ya ulinzi na usalama mwaka 2013 hadi 2014. Ulijiunga na Jeshi la Magereza Tanzania mwaka 1990. Ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani ya Jeshi la Magereza, mafunzo ya afisa magereza ngazi ya uongozi wa juu kati ya mwaka 1990 hadi 2018. Umewahi kupandishwa vyeo kuanzia ngazi ya mkaguzi msaidizi mwaka 1990 hadi kufikia cheo cha mrakibu mwandamizi mwaka 2010. Mwaka 2011 ulipandishwa kuwa kamishna msaidizi na baadaye kupandishwa kuwa kamishna msaidizi mwandamizi mwaka 2017. Mwaka 2018 uliteuliwa kuwa kamishna wa utawala na fedha wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, madaraka ulionayo hadi sasa. Katika utumishi wako umewahi kushika nyadhifa mbalimbali ikiwemo mwalimu wa shule ya sekondari ya Jeshi la Magereza Bwawani mwaka 1990 hadi 98, afisa mnadhimu makao makuu magereza mwaka 1999 hadi 2005, mwalimu vyuo vya maafisa magereza, mkuu wa idara ya utafiti Jeshi la Magereza mwaka 2008 hadi 2011, mkuu wa chuo cha maafisa magereza mwaka 2012 na mkuu wa mafunzo mwaka 2015 hadi 2017. Kwa kutambua mchango wako katika utumishi wako katika Jeshi la Magereza, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya utumishi uliotukuka. Nishani ya utumishi mrefu kwa PW 9802 Luteni Kanali Gaudensia Joseph Mapunda, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 10 Julai mwaka 1979 katika wilaya ya Mbeya, mkoa wa Mbeya. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mbata iliyoko wilaya ya Mbeya, mkoa wa Mbeya kati ya mwaka 1987 hadi 93. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Sangu kati ya mwaka 1993 hadi 97 na kuendelea na elimu ya kidato cha 5 na 6 katika shule hiyo mwaka 1998 hadi 2000. Ulisoma na kuhitimu shahada ya uhasibu katika chuo cha uhasibu Dar es Salaam kati ya mwaka 2009 hadi 2012. Shahada ya uzamili ya uhasibu na fedha katika chuo kikuu cha Mzumbe mwaka 2015 hadi 2017 na ulipata Certified Public Accountant yaani CPA mwaka 2021 chini ya NBAA. Ulijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa kujitolea Operation Mkapa mwaka 2001 hadi 2003 katika kambi ya 834 Makutupora Dodoma. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 16 mwezi Oktoba mwaka 2003 na ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha uteniusu tarehe 18 mwezi Februari mwaka 2006. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 2006, kozi ya awali ya mawasiliano ya kijeshi mwaka 2007, Signal Platoon Commander Tanzania mwaka 2008, Signal Company Commander Tanzania mwaka 2015, kozi ya ukamanda na unadhimu nchini Uganda mwaka 2022 na ulitunukiwa shahada ya uzamili ya ulinzi na usalama katika chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda na kozi ya High Commander Defense Studies Tanzania mwaka 2022 hadi Januari 2024. Aidha, katika utumishi wako jeshini ulipandishwa vyeo mbalimbali kama ifuatavyo: kuwa luteni tarehe 8 Februari mwaka 2007, kuwa captain tarehe 10 Julai mwaka 2012, kuwa meja tarehe 25 Aprili mwaka 2017, kuwa acting luteni kanali tarehe 24 Januari 2018, kuwa luteni kanali tarehe 19 Machi 2019. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka mbalimbali yakiwemo Platoon Commander 23 kikosi cha jeshi kati ya mwaka 2006 hadi 2007, afisa mnadhimu makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 2007, Afisa mkaguzi wa ndani Internal Auditor, Makao Makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 2013 hadi 2017. Kamanda Kombania kiteule cha Ruvu JKT cha 88 Morogoro mwaka 2017 hadi 2018. Kamanda Kombania kaimu kamanda kikosi 822 kikosi cha jeshi mwaka 2019 hadi 2023. Kamanda kikosi 222 kikosi cha jeshi 822 kikosi cha jeshi kuanzia mwaka 2023. Madaraka ulionayo hadi sasa. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Operesheni Demokrasia Komoro, miaka 50 ya Uhuru, miaka 50 ya Muungano, miaka 50 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania na miaka 60 ya Uhuru. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya utumishi mrefu. Kwa PF 14762, Kamishna wa Polisi Hamad Hamis Hamad. Wewe ulizaliwa tarehe 1 Juni mwaka 1970 katika kijiji cha Mchanga Mdogo, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya Mchanga Mdogo Wete kati ya mwaka 1978 hadi 85. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya wavulana Tabora mwaka 1986 hadi 89 na shule ya sekondari ya wavulana Tabora kama advanced level mwaka 1990 hadi 92. Ulisoma na kuhitimu shahada ya sanaa katika uhalifu, utawala wa umma na uhandisi wa habari na uandishi wa habari katika chuo kikuu cha Mysore, India mwaka 1994 hadi 1997. Ulijiunga na Jeshi la Polisi Tanzania mwaka 1998 na kuhudhuria mafunzo ya awali katika chuo cha polisi Moshi. Ulipanda vyeo katika ngazi mbalimbali hadi kufikia cheo cha kamishna wa polisi mwaka 2021 hadi sasa. Ulihudhuria kozi mbalimbali za uongozi ndani na nje ya nchi ikiwemo kozi ya Master of Art in Peace Studies and Conflict Transformation katika chuo kikuu cha Rwanda mwaka 2017 hadi 2018 na Master of Philosophy in Theory and Practice of Human Rights katika chuo kikuu cha Oslo, Denmark mwaka 2004 hadi 2006. Katika utumishi wako umeshika madaraka mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwa Second in Charge Interpol National Center of Bureau mwaka 2009 hadi 2012, Divisional Crime Officer Tanzania Police Airport Division mwaka 2013 hadi 2014, Naibu Mkurugenzi Uchunguzi wa Jinai mwaka 2021, Kamishna Fedha Makao Makuu ya Jeshi la Polisi mwaka 2021 hadi 2022 na Kamishna wa Jeshi la Polisi Zanzibar mwaka 2022 hadi sasa. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya utumishi mrefu. Kwa P 4375, Kamishna Msaidizi wa Magereza Margaret John Nyoka Salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 18 Mei mwaka 1971 katika hospitali ya Ocean Road iliyoko kata ya Upanga Mashariki, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam.
Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mgulani, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam kuanzia mwaka 1980 hadi 86. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Kibasila, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam kuanzia mwaka 1988 87 hadi 90. Ulihitimu kidato cha sita katika shule ya sekondari Forest Hill iliyopo mkoa wa Morogoro mwaka 1993. Ulisoma katika chuo kikuu cha Namibia nchini Namibia mwaka 1997 hadi 2000 na kupata shahada ya uchumi. Mwaka 2015 hadi 2016 ulipata shahada ya uzamili katika usimamizi wa biashara katika chuo kikuu cha Mzumbe Morogoro. Ulijiunga na jeshi la magereza tarehe 28 Agosti mwaka 2002. Ulihudhuria kozi na mafunzo ya awali ya uaskari katika chuo cha magereza Kiwira mkoa wa Mbeya mwaka 2002, mafunzo ya uongozi daraja la pili mwaka 2004 na mafunzo ya uongozi ngazi ya juu, yani Gazetted Officers Course mwaka 2013 katika chuo cha taaluma ya urekebishaji Tanzania, Dar es Salaam. Katika utumishi wako ndani ya jeshi la magereza umeweza kupandishwa vyeo katika ngazi mbalimbali kutoka mkaguzi msaidizi wa magereza mwaka 2005 hadi kufikia ngazi ya kamishna msaidizi wa magereza mwaka 2023. Umeshika madaraka mbalimbali ndani ya jeshi la magereza ikiwemo mkuu wa kitengo cha ushauri wa huduma za urekebishaji wa wafungwa magerezani jimbo la Kwajuku nchini Sudani Kusini chini ya Umoja wa Mataifa mwaka 2011 hadi 2013, mkuu wa sehemu ya mipango na bajeti makao makuu ya jeshi la magereza mwaka 2020 hadi 2021, mkuu wa magereza wa wilaya ya Ushirombo Geita mwaka 2021 hadi 2023, na sasa ni mkuu wa sehemu ya mipango na bajeti makao makuu ya jeshi la magereza. Kwa kutambua utumishi wako mrefu, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya utumishi mrefu. Kwa PF 4627, mrakibu msaidizi wa uhamiaji Zawadi Chazuka Fanuel Salam. Wewe ulizaliwa tarehe 29 Aprili mwaka 1981 katika wilaya ya Manyoni mkoa wa Singida. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Chang'ombe, shule ya mazoezi mtaa wa Chang'ombe, barabara ya Taifa, Dar es Salaam kuanzia mwaka 1990 hadi 96. Aidha, ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Forodhani iliyopo Dar es Salaam mwaka 1997 hadi 2000 na shule ya sekondari Mkwawa mkoa wa Iringa mwaka 2001 hadi 2003. Ulisoma na kuhitimu katika chuo cha usimamizi wa fedha IFM Dar es Salaam mwaka 2004 hadi 2007 na kupata stashahada ya juu ya mawasiliano na habari. Aidha, ulihudhuria mafunzo ya kijeshi katika kambi ya JKT Ruvu mwaka 2009 hadi 2010. Ulijiunga na jeshi la uhamiaji mwaka 2010 na kupandishwa vyeo mbalimbali hadi kufikia cheo cha mrakibu msaidizi mwaka 2021. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo kozi ya usimamizi wa mipaka mwaka 2014 nchini Morocco, kozi ya masuala ya uhamiaji mwaka 2013 nchini China. Umeshika nyadhifa mbalimbali ikiwemo mkuu wa kitengo cha TEHAMA katika chuo cha uhamiaji cha kikanda Trita Moshi mkoani Kilimanjaro mwaka 2010 hadi 2016, mkufunzi katika chuo cha polisi Moshi mwaka 2011 hadi 16, mtaalamu wa kufunga mfumo katika balozi za Tanzania katika nchi za Malawi, Uganda, Kenya, Zambia, Israel, Saudi Arabia kati ya mwaka 2014 hadi 2019. Kwa kutambua utumishi wako wa muda mrefu, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutunuku nishani ya utumishi mrefu. Kwa ZM 2071 Mkaguzi Omari Salim Memba, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 28 Agosti mwaka 1979 katika kijiji cha Nkuhi, wilaya ya Ikungi, mkoa wa Singida. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mayuta mwaka 1982 hadi 88, elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Ilongero mwaka 1992 hadi 95 na shule ya sekondari Mazengo mwaka 1999 hadi 2000. Ulisoma na kuhitimu shahada ya manunuzi katika chuo cha uhasibu Arusha mwaka 2015. Ulijiunga na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mwaka 2007. Mwaka 2007 hadi 2024 ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kama ifuatavyo: Mafunzo ya afisa zimamoto na uokoaji ngazi ya uongozi, chuo cha zimamoto na uokoaji Handeni, Tanga. Umewahi kupandishwa vyeo kuanzia ngazi ya sajini mwaka 2013 hadi kufikia cheo cha mkaguzi mwaka 2022. Katika utumishi wako umewahi kushika nyadhifa mbalimbali ikiwemo kaimu afisa manunuzi mkoa wa zimamoto Kinondoni mwaka Nishani ya utumishi.